Halo, nimewasalimu tena. Kitu cha kushangaza ni kuwa wanaume wanaogopa wanawake waliofaulu kimaisha, wanawake walio na kazi zao, wanawake walio na mabiashara zao kubwa, wanawake waliosoma, wanawake walio juu kimaisha. Waume wengi wanawaogopa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wakija katika mahusiano ama katika ndoa, wako na voice. Wanataka kuwa na kusikizwa wala sio kuchukuliwa kama kitu ambacho hakina maana. Lakini waume wengi, maana walitambua hili, wanawachagua wasichana ambao sio wasomi, wasio na pesa, ambao wametoka katika familia duni ama familia zilio na mapato ya chini, ili waweze kuexercise control, waweze kusikia wako na voice katika ndoa. Lakini huo ni utumwa na huo ni ukoloni. Ndoa inataka mke hawe na kuongea, ambaye ni mke ambaye unaweza sema hata ukaondoka duniani anaweza simamisha ndoa yako. Nataka nimpatie an example nzuri sana ya mtumishi mmoja mkuu duniani ambaye anajulikana sana, Prophet TB Joshua. Alipopumzika alimwacha mke wake Evelyn kama kiongozi wa lile kanisa la Synagogue Church of All Nations. Yule mama amesimamisha ile kanisa kana kwamba baba yetu TB Joshua yupo. Imagine alingekuwa alimchagua msichana ambaye ni mwenye si msomi wa chini, yale maono yangeenda namna gani? Kwa hivyo ujue maono yako wewe baba kama mwenye nyumba. Unapomchagua mke ujue ya kwamba ni sehemu ya yale maono. Na ukawa haupo, ikawa ni uzeeni, ikawa ni ujanani, hakuna mwenye anajua anaondoka lini. Ile boma yako itabaki vipi kama yule mkeo hawezi kusimamisha yale maono kama kwamba hupo? Kwa hivyo ninawaombea mwache kuhofu wanawake walio na masomo. Nataka mwanaume ajue kwamba unaweza lazima ukuwe mjinga katika kufia ndoa yako, maana mume hupenda nyumba yake hata akafa, kama vile Kristo alivyokufa kwa ajili ya kanisa. Ufi physically, lakini unajitolea kwa hali na gamu, kwa huti na uvumba, kuona watu wako umewasimamisha, umejitolea wale wanywe wavae, na usishughulike sana na mfuko wa mke, maana utakuumiza. Wewe ndio kichwa cha nyumba, wewe unashughulika na mambo yako. Kama mke anamcha Mungu, mali yake ataitoa, lakini akiwa amekutrust kwanza, akikuamini atatoa mali zake. Kwa hivyo wanawake hawa wanaogopa, walio na pesa wanaogopa waume, sababu wanaume wengi wanaanza kuwatreat vibaya, wanaanza kuwaogopa wakiona ni kama wanawake ambao hawawezi trustiwa. Wanawake walio na vyeo, wanawake walio na masomo, wanawake walio na pesa, msiwaogope, hawana shida yoyote. Wanataka tu wakuamini, usikuwe msaliti ama uwe mwizi kwao, uwe mwaminifu. Alafu ujiweke katika sehemu ya kuishi nao vizuri mpaka mwisho. Kwa hivyo yule mwanamke anayeonekana kuwa ana kiburi, huyu mwenye pesa anaonekana ana kiburi, anaonekana kama ni mjeuri, lakini yule mwanamke, zile mali wewe ukishuka utazienjoy na utakuwa sehemu yake. Kwa hivyo madikteta wengi waume, mabwenyenye wengi wanaume waliopata tu pesa, labda kama mwalimu, labda daktari, wameenda wakachukua wasichana wa kijijini ambao kwao ni duni duni, ili waweze kucontrol wale wasichana. Lakini hiyo sio solution. Ule mwanamke naye akiinuka kimaisha bado atakugeuka, maana wewe ulimtreat vibaya, atalipiza kisasi. Kwa hivyo wewe dikteta unayemchukua msichana kijijini ama mtu ambaye hana cheo wala pesa, ukifikiri atanyenyekea kwako, basi akichanuka utabaki kwenye mataa. Kwa hivyo nawaombea msihofu kuoa wanawake walio na vyeo. Msihofu kuoa mwanamke aliye na nguvu, maana mwanamke akiwa na nguvu bado ni pila ya nyumba yako, ni pila ya watoto wako, ni pila ya ndoa yako. Ewe dikteta, Ewe muhuni, ewe mtu ambaye unataka kuchukua msichana wa watu umbebe vibaya maana una mali zako, ujue ya kwamba siku yako inakuja. Wacha kutreat mwanamke kama remote ya kuchukua umcontrol vile wataka, ati aoshe nyumba, afagie, aoshe nguo. Mwanamke nilisema sio house girl. Mwanamke si mfanyikazi wa nyumba. Mwanamke ni mkeo. Anafaa atunzwe, maana at the end of the day ni msaidizi wako mpaka mwisho kifo kikutenganisha na yeye. Mtunze, maana anahitaji kuwa na nguvu za kukutumikia kesho.